Yesu wangu, ukae moyoni mwangu Bwana.
Kwa neema ya Mwenyezi Mungu na maombezi ya mama yetu Bikira Maria, Dayosisi ya Wote inakukaribisha kwa uzinduzi rasmi ya baraka ya patakatifu pa Marian Shrine, Our Lady of Hope and Grace, Kalembwani Hill. Hafla hii itakuwa ni ya kwanza kufanyika katika Dayosisi ya Wote. Itakuwa tarehe 21 Machi mwaka huu kuanzia saa 2 asubuhi. Ibada ya misa takatifu itaongozwa na Maaskofu Paul Kariuki Njiru na Askofu Simon Peter Kamomwe wa Dayosisi ya Wote. Tunaalika parokia zote, jumuiya ndogondogo za Kikristo, kwaya, CMA, CWA, Youth na PMC, all devotional groups, Legion of Mary, Sacred Heart of Jesus, and our Metropolitan, all Catholic Diocese of Kenya and beyond. Kuja kwa roho ya hija, tuijaze Kalembwani Hill kwa nyimbo za sifa, rosari na maombi. Njooni na makusudi yenu, njooni na familia zenu, njooni kwa imani. Heri wanaopanda mlima wa Bwana. Hapa mwenye dhambi atapata msamaha, mwenye huzuni atapata faraja,
Nakukaribisha Yesu wangu, ukae moyoni mwangu Bwana.
Kwa neema ya Mwenyezi Mungu na maombezi ya mama yetu Bikira Maria, Dayosisi ya Wote inakukaribisha kwa uzinduzi rasmi ya baraka ya patakatifu pa Marian Shrine, Our Lady of Hope and Grace, Kalembwani Hill. Hafla hii itakuwa ni ya kwanza kufanyika katika Dayosisi ya Wote. Itakuwa tarehe 21 Machi mwaka huu kuanzia saa 2 asubuhi. Ibada ya misa takatifu itaongozwa na Maaskofu Paul Kariuki Njiru na Askofu Simon Peter Kamomwe wa Dayosisi ya Wote. Tunaalika parokia zote, jumuiya ndogondogo za Kikristo, kwaya, CMA, CWA, Youth na PMC, all devotional groups, Legion of Mary, Sacred Heart of Jesus, and our Metropolitan, all Catholic Diocese of Kenya and beyond. Kuja kwa roho ya hija, tuijaze Kalembwani Hill kwa nyimbo za sifa, rosari na maombi. Njooni na makusudi yenu, njooni na familia zenu, njooni kwa imani. Heri wanaopanda mlima wa Bwana. Hapa mwenye dhambi atapata msamaha, mwenye huzuni atapata faraja, mgonjwa.